MUNGU ametuokoa na CORONA, ametulinda na ataendelea kutulinda kwa sababu tunamtegemea yeye. Lakini mnafahamu katika nchi majirani na nchi zote duniani, CORONA inaua watu, inaua maelfu kwa siku. Kuna nchi moja walikufa maelfu zaidi ya 2,000 kwa siku moja, na nchi nyingi zimeweka ile lockdown ya kuwafungia wananchi. Kwa maana hiyo, hao wananchi waliofungiwa katika nchi zao hawatashiriki katika uzalishaji mali, hawatashiriki katika viwanda vyao, hawatashiriki katika mazao ya kilimo na kadhalika. Niwaombe ndugu zangu wana Mwanza, ndugu zangu wana Busisi, ndugu zangu wana Kigongo, ndugu zangu wana Misungwi, ndugu zangu wa Tanzania, hizi mvua tuzitumie kwa nguvu zetu zote kuzalisha mazao ya chakula, ili hayo mazao yatakapopatikana tuwauzie wale ambao bado wanasumbuliwa na CORONA. Sisi ndiyo tuwe soko la vyakula, na tutakapouza, ndugu zangu, tutatajirika. Ndugu zangu, mtapata bei mnayopanga wenyewe. Hii mvua inayonyesha sasa inawezekana isinyeshe kwa muda mrefu, inawezekana ikafika wakati ikaacha kunyesha. Tuitumie hii mvua, hata kama ni mvua chache, tulime mazao yanayoweza kustawi wakati wa mvua chache. Tulime mazao kila kisehemu, panda mazao. Usihangaike kupanda maua, panda mchicha, panda bamia, ndio yawe maua yako, kwa sababu siku moja utauza, utapata uchumi. Ninawaomba sana Watanzania kwenye hili. Inawezekana mwaka huu unaokuja pakawa na njaa kubwa, kwa sababu vyakula vyetu tutaviuza na vitahitajika katika nchi za jirani, hata nchi za Ulaya watahitaji chakula. Huu ndio wakati wetu wa kuitumia fursa. Fursa hii ya ugonjwa inaweza ikawa pia fursa kwetu sisi Watanzania. Ninawaomba sana Watanzania, tupate mazao mengi, tupate mazao ya ziada, tuweze kuyauza, tutajirike zaidi. Lakini tuendelee pia kumuomba Mungu ili CORONA isije Tanzania. Tuendelee kuyaombea na mataifa mengine yakatambue kwamba Mungu ndiyo jibu la matatizo yote ikiwemo CORONA.